Ni kwa moyo mkunjufu na kukaribisha katika taarifa za KTN leo. Hujambo mtazamaji, jina langu ni Mashirima Kapombe. Kama ilivyo ada, basi tuanze na vidokezo.
Marijuana supplement is one of my 15 inventions.
Jamaa tengeneza virutubisho vyenye bangi na miraa huko Murang'a.
Those teachers who have stayed in schools for 4 or more years and their schools have continued to underperform less than 200 points, we do not need to carry that baggage any longer.
Gavana wa Garissa ataka wakuu wa shule zilizofeli mtihani kupigwa kalamu.
There is no way a government can negotiate with a group which has no name.
Mazungumzo ya kuleta amani nchini Sudan Kusini yakosa kung'oa nanga nchini Uhabeshi. Na pia tumekuandalia makala kuhusu ndoa za mitala katika jamii ya Wamasai. Shukran sana kwa kuungana nami katika taarifa hizi. Tuanze katika kaunti ya Murang'a, na katika taarifa ifuatayo nitakuuliza wewe mwanamke mwenzangu, je, iwapo utaingia katika duka la urembo na kuuziwa poda au vipodozi vilivyotiwa bangi au miraa, utavinunua? Ndio taswira ambayo imewacha wengi vinywa wazi baada ya jamaa mmoja katika kaunti ya Murang'a kutengeneza virutubisho, vipodozi na bidhaa nyingine za kutia ladha kwenye vyakula ambazo pia zimetiwa bangi. Alikamatwa na kusema nia yake ni kuwasaidia wenyeji. Bila kusema mengi, basi tupate taarifa kamili iliyoandaliwa naye Zipora Karani.
And they are very comfortable. They said once we are...
Kando na kubuni virutubisho vya vyakula au kwa lugha ya Kimombo food supplements vyenye bangi na miraa, jamaa huyu pia ametia bangi na miraa kwenye poda na vipodozi. Kwani pia kuna bidhaa nyingine zenye bangi na miraa anazosema zinaongeza ladha kwenye juisi na vyakula. Isitoshe, anasema kwa kutumia bidhaa hizi kama kitulizo cha mwili, kupunguza makali ya pombe na hata kumsaidia mtu anayetaka kuacha kunywa pombe.
According to my patents, I have developed graviola supplements, I've developed marijuana supplement, I've developed coffee supplement, I've developed tea supplement, I've developed organic fertilizers from water hyacinth. So basically what I'm saying is, out of my 15 inventions, there are still more 5 to come into the market.
Serikali ya kaunti ya Murang'a haijaridhishwa na ubunifu huu, na ndiposa bidhaa hizi zilikusanywa na kupelekwa katika afisi ya kamishna wa eneo hili. Ndani ya afisi, majibizano makali yalizuka baina ya afisa wa kampuni ya Hayaquip Kenya Simon Mwaura na kamishna wa kaunti ya Murang'a Kula Hache.
People keep on going to correction center. We have something that's proves.
Somebody who authorized you.
Thank you, Commissioner. No, I wrote to the minister.
You see now, nobody has authorized you. Whatever you are doing.
Lakini alishambuliwa kwa maswali chungu nzima, hasa kuhusu tuhuma za kuwalaghai wenyeji na kuchafulia jina kaunti ya Murang'a.
In Murang'a, we won't accept even one single stem of bangi grown. Mwaura is under the custody of police. He should explain to them where he got his samples from.
Alihojiwa kuhusu mahali alipotoa bidhaa hizi na kusema bidhaa zake ni muhimu mwilini na kuwa ana vyeti muhimu vinavyomruhusu kuendesha biashara hii nchini.
To date, I've spent nearly 58 million in developing these products, commercializing it.
Simon Mwaura amehitimu kama mwanasayansi na anadai kuwa aliandika barua kwa mamlaka ya taifa ya kudhibiti mihadarati nchini NACADA kutafuta ruhusa ya kuendesha biashara hii.
If there is any crop that is not scheduled by law in the country, in Kenya, it cannot be allowed to be produced by farmers. And so we cannot allow farmers to think that they can be duped or elated into production of bangi, however valuable it is.
Walilaani kitendo hicho na kusema kuendesha kwa biashara hii kutawafanya wenyeji kujihusisha na biashara haramu ya bangi na dawa za kulevya. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, siku chache tu baada ya matokeo ya mtihani wa darasa la 8 kutangazwa, sasa viongozi wa maeneo ambayo wanafunzi hawakufanya vyema wanapanga mikakati ya jinsi ya kuinua hadhi ya shule katika maeneo hayo. Katika kaunti ya Garissa, gavana wa eneo hilo amewataka walimu wakuu ambao shule zao hazijafanya vyema kuachishwa kazi. Je, hii ni hatua itakayochukuliwa kote nchini na itakubalika? Agnes Penda ana mengi zaidi.
Mission basically yesterday was lamenting.
Ni katika mkutano na maafisa wa elimu katika kaunti ya Garissa baada ya matokeo mabaya ya mtihani wa KCPE kushuhudiwa eneo hilo, ambapo gavana wa Garissa Nathif Jama aliamrisha kufutwa kazi kwa walimu wakuu wa shule za msingi na za upili za umma ambazo hazikufanya vyema kwenye mitihani ya kitaifa.
Those teachers who have stayed in schools for 4 or more years and their schools have continued to underperform less than 200 points would not need to carry that baggage any longer.
Kwa mojawapo ya hatua alizopanga kuchukua.
County government, we will give all financial support that may be required to hire new replacement teachers immediately.
Swali ni iwapo wenzake watafuata mkondo huo katika kuadhibu walimu na kuwashurutisha wengine kuhakikisha shule za umma zinaanza kung'aa na kuchukua nafasi waliopokonywa na shule za kibinafsi. Hatua hiyo tayari imezua mjadala iwapo walimu wanapaswa kulaumiwa wakati wanafunzi wanafeli mtihani au kosa ni la wanafunzi. Japo walimu wa shule za umma wamepata lawama ya kutowajibika vilivyo.
Unajua kama public school walimu wanakuwa nini, wanakuwa watu wabe ni wazembe.
Wengi wamejadili kuwa sio walimu wanaopaswa kulaumiwa, kwani kunazo changamoto nyinginezo zinazochangia wanafunzi kutofanya vyema.
Juu mwalimu tuseme kama ako darasa moja liko na watoto 60 na hii ingine iko na watoto 20 to 15 ama 25. Kwa hivyo huwezi ukalinganisha, itabidi hata venye mwalimu atajitolea na hata watoto wenyewe.
Shule za umma zimeshindwa kupata alama sawa na zile za kibinafsi kufuatia changamoto kama kutokuwepo kwa vifaa muhimu mashuleni, hasa madarasa wala madawati.
If you go to public schools, you'll find that they're overcrowded, all right, and then the facilities are so poor. The teachers, I mean, are not as well motivated as in the private sector.
Katika maeneo kama Garissa ya kisiwa, hali ya usalama ni mojawapo sababu za matokeo mabaya, na hata walimu wa shule za umma kutoridhishwa na malipo yao, hivyo basi kuwalazimu kugoma. Japo huenda hatua ya gavana wa Garissa ikawa mojawapo wa suluhu, serikali inafaa kuangalia kwa kina sababu zote zinazosababisha wanafunzi wa shule za umma kurudi nyuma. Agnes Penda, KTN Leo.
Na ni kutokana na taarifa hiyo ambapo katika sehemu ya kauli yako tunauliza, je, wakuu wa shule zilizofeli mtihani wanapaswa kufutwa kazi? Je, wakuu wa shule zilizofeli mtihani wanapaswa kufutwa kazi? Wasiliana nasi kupitia arafa nambari ni 22155 au pia unaweza kuwasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @mkapombe au @KTN Kenya. Kwingineko, baada ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya, wazazi wako mbioni kuwatayarisha wanao kurudi shuleni kwa muhula wa kwanza. Maduka ya jumla ya kuuza vitabu na sare za shule yalishuhudia foleni za wazazi waliojitokeza kununua bidhaa za wanao. Eneo la Pwani, wazazi walifurika katika vibanda vya wachuuzi kununua vitabu vilivyotumika, wakisema hawawezi kugharamia vitabu vilivyo madukani. Francis Mtalaki anaarifu.
Baada ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya, sasa wazazi hawana budi kuwatayarisha wanao kwa mhula wa kwanza shuleni. Na hii leo maduka ya sare za shule na yale ya vitabu yalisheheni wazazi waliokuwa wamerauka madukani, pengine kuepukana na msongamano wa ununuzi wa dakika za mwisho. Lakini wapi, kila duka tulilofika msongamano mkubwa ndio ulikuwa ada ya siku. Licha ya msongamano, wazazi pia walilalamikia kupanda kwa bei za bidhaa hizo, huku wengi wao wakisema kuwa imekuwa vigumu kwa wao kumudu kununulia wanao vitabu vyote kutokana na bei iliyopo. Baadhi ya wazazi walilazimika kugharamika hadi shilingi 15,000 kununua vitabu pekee.
Kwa kweli vitabu viko expensive kushinda uniforms, na tunataraji atazitumia vizuri kwa vile that is the best inheritance tunaweza kumpatia kama wazazi.
Imekuwa nini hard hata kunini Kununua kila kitu yenye unataka, kwa sababu ya vile bajeti imeenda juu, kila kitu unanunua unakuta imeongezwa, na pesa zile labda ulikuwa umepangia zinakuja zinaisha.
Zote ziko expensive, zote, hakuna ile unaweza sema ni nafuu.
Kwa wengine, mbinu ya kuwekeza mapema kupitia bima na kutosherekea msimu wa Krismasi na mwaka mpya ndiyo iliyowawezesha wao kufika hapa, wakisema kuwa kuongezwa kwa ushuru kuliwafanya kukatiza sherehe hizo ili kuweza kugharamikia karo za shule.
We've been saving, say, from January, preparing for the same. So we are happy.
And now the problem is the school. They change every time. Like zile tulinunua last year is not the same thing.
Mjini Mombasa hali ilikuwa ya kusisimua zaidi, wazazi wakilazimika kuyakwepa maduka ya jumla na yale ya kuuza vitabu na badala yake kukimbilia mahala hapa panapouzwa vitabu vilivyotumika. Na sababu zao ni zipi?
The new books are expensive. Here they're cheaper.
Ukiingia huu mwaka unakuta watoto wako ambao wametoka ile klasi nyingine hawezi wakatumia vitabu za zile zimeachwa na mtoto ambaye anaenda mbele.
Aidha, kubadilishwa kwa kalenda ya masomo ni mojawapo ya mambo yanayokisiwa kuchangia katika nyongeza ya bei ya bidhaa hizo, huku uchumi ukiendelea kumbana Mkenya wa kawaida, kwa wengi iliyolazimu kukatiza shamra shamra za mwaka mpya na Krismasi ili kuhakikisha kwamba wanawe wameenda shuleni. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.
Hatua ya kusitisha huduma za usafiri wa magari ya uchukuzi ya umma ifikiapo mwendo wa saa 12 jioni imekuwa na athari kubwa kwa wasafiri, haswa walioelekea mashambani kwa sherehe za Krismasi na za mwaka mpya. Maelfu ya wasafiri wamekwama katika vituo vya mabasi kwa kukosa usafiri.
Nyuso za hamaki na za uchovu ndizo zinazokukaribisha katika vituo mbalimbali vya mabasi katika eneo la Pwani, huku abiria ambao azma yao ni kusafiri kutoka Pwani kuelekea mji wa Kisii na jijini Nairobi wakikwama kutokana na ukosefu wa magari. Wenyeji kwa wageni, watoto kwa watu wazima, wakilazimika kuketi muda mrefu wakisubiri kupata nafasi katika treni au mabasi ili waweze kufika wanakokwenda. Msongamano huu unatokana na marufuku ya usafiri wa usiku wa magari ya uchukuzi iliyotolewa na serikali. Imewalazimu abiria kutafuta kila mbinu kuweza kurejea makwao na kuwabidi wengine kutafuta huduma za usafiri wa treni baada ya kukosa nafasi katika mabasi yaliyopo.
Ni venye kuko na jam juu ya magari kuwa yanaenda mchana peke yake. Sasa watu ambao wamezoea kusafiri usiku hawawezi, inabidi wasafiri mchana na mabasi, so mabasi yako jammed up.
It's not normal. I think the government should reverse this method.
Marufuku hii imekuwa jinamizi kubwa sana kwa wasafiri ambao baadhi wanarejea kazini, wanafunzi wakirejea shuleni.
Tumeshikiwa Taru police station. Ndio tukarara hapo. Ilikuwa saa 4 usiku. Ile sheria iliwekwa, driver alifunja akaanza kukimbia, akaona tutafika, lakini hatukufika tukashikwa.
Wengi tuliozungumza nao kwa kauli moja walimwomba rais kuondoa marufuku hiyo ili kurahisisha safari zao. Mary Kilobi, KTN Leo.
Mazungumzo yanayolenga kusitisha mapigano nchini Sudan Kusini yamekwama jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Serikali ya Sudan Kusini inasema muungano wa IGAD unapaswa kuwapa maelezo muhimu kuhusu kundi wanalojadiliana nalo kabla mazungumzo kuanza. Humu nchini Kenya, Wakenya waliorejeshwa nchini kutoka Sudan Kusini wameandamana wakitaka serikali kuwapa fedha za kuanzisha maisha yao upya. Victoria Munga ana maelezo zaidi.
Ilitarajiwa kuwa mazungumzo baina ya wawakilishi wa serikali ya Sudan Kusini na upande wa Riek Machar yangeng'oa nanga hii leo nchini Uhabeshi, lakini licha ya kuwa makundi yote mawili tayari yamewasili nchini humo, mazungumzo bado hayajaanza. Kisa na sababu,
There is no way a government can negotiate with a group which has no name. We would go and find out from IGAD who are these people, how do they call themselves, and what are their objectives.
Michael Makuei ambaye ni waziri wa mawasiliano na msemaji wa wajumbe wa Sudan Kusini nchini Uhabeshi anasema kizingiti kilichoko sasa ni kuwa upande wa waasi hautaki kuheshimu matakwa yaliyowekwa. Wizara ya mashauri ya kigeni ya Ethiopia inasema wajumbe wamekuwa wakiwasili Addis Ababa tangu Jumatano wiki hii na kwamba mazungumzo yamecheleweshwa ili kutoa nafasi kwa ujumbe mzima kuwasili. Hata hivyo, matamshi haya yanakinzana na msimamo wa serikali.
At present, we are going, we don't have an agenda. IGAD had also warned that anybody who does not accept the cessation of hostilities within 4 days will be punished, that they will take action against anybody who does not abide by it.
Huku utata huo ukiendelea, hii ndio imekuwa hali nchini humo, tukio ambalo limeacha miji ya Bor na Bentiu kama mahame. Takriban watu 1,000 wameuawa Sudan Kusini katika mapigano yaliyoanza zaidi ya wiki mbili zilizopita. Umoja wa Mataifa umehimiza kusitishwa kwa mapigano nchini Sudan Kusini haraka iwezekanavyo. Rais wa taifa hilo Salva Kiir alitangaza hali ya dharura katika majimbo ya Unity na Jonglei ambako mapigano kati ya serikali na waasi yamekithiri. Na humu nchini, mamia ya Wakenya waliokolewa kutoka nchini Sudan Kusini wameandamana katikati ya jiji la Nairobi wakiitaka serikali kuwapa mkopo wa fedha za kuanza maisha upya. Aidha, wanaitaka serikali kuzingatia kurejeshwa kwao nchini Sudan Kusini baada ya machafuko.
Wakati huu tunaandamana kwa sababu ya yale tumeyapata, tukiweza kueleza serikali na kwa dunia nzima yale ambayo watu waliokuwa Sudan kwa jumla wameweza kuyapata, kwa sababu wamepata shida nyingi ambazo haziwezi kuelezeka.
Kufikia sasa maelfu ya Wakenya wamerejeshwa nchini tangu machafuko yalipoanza nchini Sudan Kusini. Hata hivyo, Wakenya wengine 7,000 wameridhia kusalia nchini Sudan Kusini. Wizara ya mambo ya nje imesema ubalozi wa Kenya mjini Juba utaendelea kufuatilia kwa karibu hali nchini humo ili kuhakikisha Wakenya watakaohitaji kurejeshwa nchini wanapata usaidizi. Victoria Amunga, KTN.
Misa ya wafu ya marehemu Ezekiel Barngetuny imefanyika tena mjini Eldoret na wenyeji kupewa fursa ya kuona mwili wake mara ya mwisho katika uwanja wa michezo wa Kipchoge Keino eneo la Kapsabet. Mwili huo ulisafirishwa kwa ndege leo asubuhi kutoka jijini Nairobi na kupokewa na viongozi kadhaa wa eneo la Bonde la Ufa. Barngetuny aliyekuwa mbunge wa zamani na rafiki wa karibu wa rais mstaafu Daniel Arap Moi alifariki akiwa na umri wa miaka 92 tarehe 20 mwezi Disemba mwaka jana hapa jijini Nairobi.
County government ya Uasin Gishu na.
Na sisi zote tunamtambua kama kiongozi na sio kiongozi wa sehemu hii peke yake. Yeye alikuwa kiongozi wa Kenya na tunajivunia na kufurahia hiyo miaka amekuwa nayo kwa sababu amekuwa kielelezo.
Mzee alitusaidia, amefanya kazi nyingi hasa kwa hiyo kaunti ya Nandi. Mi najua mzee amefanya kwa Kenya mzima, na vile yeye ni mzee wa kaunti wa Nandi, sisi wenyewe tuliamua awe mzee ya kuheshimika kwa kaunti.
Hapo awali katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumeuliza kama wakuu wa shule zilizofeli mtihani wa kitaifa wa KCPE wanapaswa kufutwa kazi, na kuna moja hapa imeingia, naweza kuisoma. Lewis Menya anasema la, ni jukumu la mwanafunzi kujitahidi kimasomo. Endelea kutuma jumbe zako kupitia nambari 22155 au wasiliane nami kupitia mtandao wa Twitter @mkapombe au @KTN Kenya. Tunachukua mapumziko mafupi, usiende mbali mpenzi mtazamaji, tutarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi.